Tukimharibu huyu tumeharibu wengine. Kisha kila mahali penye kusanyiko la watu pana kiongozi. Sasa akiharibiwa kiongozi, kila kitu kimeharibiwa. Akiharibiwa mzaliwa wako wa kwanza, kila kitu nyuma kinaharibiwa. Na ndio maana mtaa na ubalozi unaoishi ni vema sana kuombea, kwa sababu kama kuna mchawi mbaya kwenye ubalozi wenu, msiba ukatokea mahali hapo, mkanawa maji, akikamata yale maji akifunga, maanake amefunga baraka za mikono. Na ndio maana mlokole usiwe kiherehere sana kuingia kila mahali na kugawagawa tu unavyofikia wewe. Kila sehemu unayokwenda ingia kwa ramani ya Roho Mtakatifu. Kama ni kwenye msiba, nenda ukiwa na maelekezo ya Bwana, kwa sababu sio kila mtu anayekufa. Mwingine anaweza akawa amekufa kwenye mtaa, ni wewe umeua usiku wa manane. Mwingine anaweza akawa ameharibiwa, lakini unaenda kumpa kitenge, unafikiri ni kweli na shida ya kitenge. Omba jicho lako la ndani, maono yako yasifungwe, maono yako yasiharibiwe. Unaona nini wewe? Unaona vitu gani? Una mtoto wa kike na wa kiume, vitovu vyao viko wapi? Nyumba zao ziko wapi? Wengine wanarithishwa uchawi, wengine wanarithishwa kiburi. Anakuambia kwenye Ezekieli 16, anasema kwa kuwa asili yako ulipozaliwa, ee Yerusalemu, kitovu chako hakikukatwa na damu yako igaragara, na hakuna mtu aliyekuonea huruma. Wanafunga dada zetu ndani ya makanisa tuwaone vibaya, wanafunga wazazi wetu tuwaone vibaya, wanafunga baraka za mikono tuwaone vibaya. Nyumba yako iliyofungwa iinuke tena, biashara iliyofungwa ifufuke tena. Nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu unayemtumikia achepushe upya wako, ainue tena maisha yako, ainue tena karama yako, ainue tena tumaini ndani yako, ainue tena kizazi ndani yako. Liko jambo Mungu amekuacha ukiwa mzima, natakiwa ulifanye. Uzima wako una maana. Mungu ni Mungu. Watashindana, watashinda. Kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa. Wakiweka picha kuzimu zitawaka moto, wakiweka majina yetu kuzimu yatawaka moto, wakichukua damu zitaharibu kuzimu. Damu yako ni damu ya moto. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, maono yako lazima yafike tu. Mwanamke Ana anaulizwa, unalia nini? Mwishoni kule Bwana anamaliza, anasema kwa kuwa vyote vilivyokufa kwenye nyumba hii ya Yakobo, vyote vile nitavirejesha mimi. Nimesikia kilio chako. Alikataa kufarijiwa na watu. Kuna vitu vikiharibika kwenye maisha yako, kuna watu wanakuja kama wanakufariji, lakini ni watu waliokumaliza usiku, ni watu walioharibu ndoa yako usiku, wanakuja kama wema. Nakataa unafiki kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie vigelegele kanisa, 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 kanisa. Ndoto yako lazima itimie. Ndoto yako. Mwaswala unajenga kanisa la ghorofa, hata wangejipanga kutoka Uingereza hawawezi kumuua mpaka kusudi la Bwana lenyewe. Hata kanisa lingekataa, kusudi la Bwana litatimia, kwa sababu mchora ramani ni Mungu, mjenzi ni Yesu Kristo, mkaguzi ni Roho Mtakatifu. Tuna wote watatu ndani ya nyumba ya Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Vita ulio nayo ni kitu ulichokibeba, aidha kwenye tumbo lako, kwenye huduma yako, kwenye kizazi chako. Vita imekuwa kubwa kulingana na maono uliyoyabeba. Vita imekuwa kubwa kulingana na mbele yako maadui zako wameona. Kumbuka Daniel hakuweza kuona majibu yake, akaomba siku 21, lakini maadui zake waliiona baraka inakuja kutoka kwa Bwana wakuu wa Uajemi, wakazuia ule muujiza. Inawezekana mbele yako umeomba kwa muda mrefu, kwa nini biashara haikui? Kwa nini kila kitu kinakufa? Ukifunga vinakufa, ukiombewa ukienda nyumbani halisi.
Imeharibiwa. Nenda na damu ya Yesu, nenda na damu ya Yesu, ingia na damu ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen, seme amen, aseme amen. Anasema sema amen. Watoto wako Mungu awainue, familia yako Mungu aibariki, mipango uliyoandika Mungu aibariki. Tarehe 1 unaingia, Yesu akupe neema. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye Ayubu anasema walimeza mali kwenye matumbo yao, nao watayatapika. Nani anayeyatapisha? Nani aliyemeza mali? Mungu anajua maadui zako aliyomeza. Unasalimiana nao mikono, wengine wanakukimbia. Kwa nini? Wanajua walichokifanya, wanajua walichokipanga kwenye maisha yako. Si kila mtu mwema kwako. Ukiona anakukimbia usiseme una mikosi. Wakati mwingine muulize Roho Mtakatifu. Sio kuna watu wengine Mungu lazima wapeleke mbali ili wewe uinuke. Kuna watu wengine lazima wabaki nyuma, wewe uende mbele. Hili neno Bwana anamwambia Ibrahim, anasema ondoka katikati ya ndugu zako, ondoka katikati ya jamaa yako, nataka nikakubariki. Kuna baraka zingine ili usiweze kuzipata, lazima kuna watu lazima uache kwenye maisha yako. Kuna marafiki lazima uache kwenye maisha yako. Kuna majirani lazima uache kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Mipango yako Bwana ibariki, maono yako Yesu aitukuze. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, sema napokea, napokea, napokea yale maono, zile baraka wachawi walichomeza lazima waachie, walichokichukua watakirudisha. Ile nyota lazima irejee kwa jina la Yesu. Sema amen. Kati ya makanisa yanaongoza kwa kufungisha ndoa, Bishop wangu Richard Mwasumbi anaongoza sana baba kwa kufungisha ndoa, lakini yako maadui yanayoharibu baraka za wanandoa. Ziko nguvu zinazoharibu mahusiano yenu. Unaweza kufikiri tu imekuwa kawaida, mipango ilianza vizuri, baadaye imeharibika. Imeharibika nini? Kuna mtu alitumwa kutoka kuzimu, nenda kapeleke hiki kitu, akikupa change ndipo tumevuta vyote, ukatoa change na baraka za mikono zikaondoka, neema ya maisha yako iliondoka. Kuna vitu vinafungwa kwenye baraka za mikono. Jitahidi kuwajua watu sahihi kwenye maisha yako. Jitahidi kumwomba Mungu akupe watu sahihi katikati ya huduma yako. Kadri Mungu anavyokupandisha kwenye maeneo fulani, ujue na maadui nao wanaongezeka kukutafuta wewe. Hawatalala, watasinzia wakiwaza namna gani, hata kwa kufunga kama walivyofunga kwa Petro, wakamfungia Paulo, wakasema tunaingia siku 3, hatutakula hatutakunywa mpaka Paulo atakapokufa. Wakafunga kwenye miungu yao. Ashukuriwe Mungu. Hata wangekesha usiku na manane, wakaputuka putuka, wakageuka geuka, wakajivua nguo. Aliye pamoja nasi, aliye pamoja nasi. Hata wangehangaika sana, wangehangaika sana kulitafuta jina lako, hata wangeuliza sana kutafuta heshima, haitapatikana, haitakuwa juu yao, haitakuwa juu yao. Tunalindwa na nguvu za Bwana, tunalindwa na nguvu za Bwana, hatuogopi. Shangilia! Wewe unajua Mungu amesema nini? Ulichokibeba kinawindwa. Unazaa mtoto vizuri, baadaye anageuka kuwa shoga. Unazaa mtoto vizuri, anageuka kuwa malaya. Unazaa mtoto vizuri, anageuka kuwa mvuta bangi. Unazaa mtoto vizuri, anafika shuleni macho yao, kwa sababu kuna nyota na ndoto za wale watu, maono yao yanapita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ende kwenye maono. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kimbilio. Damu ya Yesu ikishuka inakuwa moto, inakuwa moto. Damu ya Yesu, Maadui zangu nasikia kabisa, tena ndugu kabisa, wanaongea wanasema, akitoka yeye salama, mtoto atatoka salama. Wamekuja, walizunguka ile hospitali, wakasema lazima huyu pasta tumuondoe shewa. Wakaongozana mpaka hospitali, wakaenda UWATA, wakazunguka. Sauti kaniambia, mwambie mke wako aondoke hapo, muondoke haraka, kwa sababu liko jeshi limeagizwa kwa ajili ya mtoto anayezaliwa. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Nikaenda pale hospitali, nikamwambia mama, twende sehemu nyingine. Katibu wangu wa kanisa anapiga simu, baba mko wapi? Nikamwambia subiri, nitakupa majibu. Vita vimekubali. Ndoto ya mtoto anaenda kuzaliwa wanaitafuta kuzimu, wanaitafuta. Ndio maana nasema nalikujua toka tumboni mwa mama yako, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Ulijulikana, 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 nyota yako ilionekana. Biblia inasema wale walio upande wetu sisi ni wengi sana kuliko upande wao, wengi mno. Sauti nampigia mke wangu, twende wapi? Nasema hivi ndio nanyoka, naenda Meta. Kaambia tunaenda Meta. Nimefika Meta pale, naingia tu Meta, kuna kijana mmoja alisomeshwa na grassroots hapo, kumbe ni daktari yuko pale. Alipofika tu akaniona, vipi pastor? Akaniuliza kuna mgonjwa? Nikamwambia ndio, kuna mgonjwa. Mungu aliniandalia mtu usiku ule. Mungu aliandaa mtu usiku ule. Ndio maana nasema usidharau mtoto mwenzio, usidharau watu wengine. Yule kamanda akaniambia kuna mtu ameingia saa ngapi? Nikamwambia ameingia jioni hii. Alipoingia tu wale maadui zangu wameingia kule kwenye kile chumba, wanajigeuza waifu akajifungua. Wao wanaingia kule theater, mama anatoka kule theater, wanahangaika pale nje. Kamanda, nimefika. Nilipofika tu nikasikia sauti ndani yangu inaniambia hata uliokuja nao sio salama kwako, anza kuomba. Kumbe nimekaa na nena kwa lugha ramasanda makara rikama, kumbe naagiza moto kwa mtoto. Sikia wewe karakakaka saba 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 saba. Ah! Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu maishani mwangu. Yeye ni Mungu tu. Wakati unaingia, Bwana ananiambia tamka neno. Mke wangu ananiambia usiku nimerudi nyumbani nimelala, nikanamuona kwa mbali anakuja, anakuja, nawaza vita ya mchana yamkini sasa watakuwa wameenda mahali mtoto amelala. Sasa nimelala nimepumzika, hakuna usingizi. Wow, tunakesha na wao wanakesha. Makamanda wa Ebeneza nao wanawake nao wanakesha. Kaambia Mungu leo iwe isiwe na ujulikane kama ipo nguvu kutoka kwako, wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni. Tukaingia pale, nikanamwona anakuja, ananionyesha ishara, hasemi hafanye nini, amejifunika shuka, ananiambia, nikajua hiyo imeisha, mtoto ametoka, yuko salama. Nikaamka nikasema, wewe ni Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike milele. Watu wajue mimi ni mtumishi wako, taifa lijue mimi ni mtumishi wako, dunia ijue mimi ni mtumishi wako. Nikasimama pale, asubuhi naenda, mama ananiangalia anasema, mbona hujamshika mtoto? Nikamwambia ngoja kwanza nimuulize daktari, kile kitenge cha usiku kiko wapi? Kuna kitenge nilikuwa nimeshika usiku kwenye maono. Daktari nikamuuliza, akaniambia kile kitenge nimemvingirisha mtoto huyo hapo, nipe mtoto. Mamangu alinifundisha kabla watu wengine hawajafika, funika mtoto wako kwa damu ya Yesu. Kachukua mtoto, katamka damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukufunike. Nikiwa namuombea, jina la mtoto likaja, mtoto huyu ataitwa El Shaddai. Kama ipo, kama ipo, kama uzima upo, wakulao wataliwa, wakufungao watafungwa. Mtu mmoja aseme haleluya, aseme haleluya. Mkono wako juu, sema damu ya mwana kondoo ishuke juu ya maono, ishuke juu ya maono niliyonayo, maono yangu naachilia damu.
Iende mpaka kwenye baraka. Sema amina. Tuonane jioni kwenye maombi. Karibu baba.
Bwana Yesu, ili Bwana yuko hapa. Hatuwezi tukaacha watu warudi hivi hivi. Waombe, mwambie Mungu tunataka kufunguliwa. Neno lako tumelisikia. Sasa ni wewe sasa kuyatendea kazi hayo uyasikia. Kuna watu wanafunguliwa leo hii hapa. Wameteseka vya kutosha, wamelia vya kutosha. Jamani, usiogope wachawi wala shetani na vibaraka vyake. Mungu wetu anaweza. Anaweza kutendea miujiza. Anaweza kukusaidia. Anaweza kukuinua tena. Anaweza kukubariki tena. Hebu simama, simama kwa miguu yako. Mwambie sasa shetani, imetosha. Mimi nakutaka Kristo unitakase. Maono yangu yatakaswe. Mkono wako Bwana ni uone ukitenda kazi juu ya maisha yangu. Inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Kwa Yesu Kristo na kwake aaminie. Inawezekana kufunguliwa. Inawezekana kuachiliwa. Inawezekana kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Damu ya Yesu iko mahali hapa kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Ukiwa unaomba ukijisikia vibaya au kujisikia kuna moyo unapiga vibaya, utakuja mbele hapa ili kwamba Yesu Kristo akufungue kwa mikono ya watumishi wa Mungu waliokuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja kaomba, kila mmoja aombe. Wale wanaohitaji msaada mtakuja hapa mfunguliwe kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Inawezekana, inawezekana. Omba, mwambie leo shetani ni mwisho. Baba, nahitaji damu yako inene mema juu yangu. Omba kwamba mimi nataka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui shetani uliyefunga mama huyu, ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, achia, ewe pepo majini, achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye